Jana ulisema utakuja, hujatokea. Sasa mbona tuonani? Ulisema leo utakuja. Sasa mbona unazidi kuniweka hapa? Eh? Mimi nilikuwa nakuomba baadaye uje. Acha mambo yako bwana. Niambie. Unafanya nini sasa?
We dogo. Hivi unanijua mimi vizuri?
Ngoja kidogo nakupigia.
Eh? Ushaga kuniona? Afu kwanza ni mgeni wewe. Eh? Kwa sababu kwa wenyeji hapa hawezi kukaa chini ya mti wa kwanza kufanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga kama unayoyafanya wewe. Sababu wananijua. Mimi ni mkorofi, mimi ni mtata. Nitakutandika bukenda hapa mbele za watu hapa. Hivi umekosa sehemu nyingine ya kwenda kutongozeana na madem zako? Unakuja kutongozeana chini ya mti wangu. Mbaya zaidi unakata na majani unaangusha chini. Unajua nguvu niliyopoteza kwenye huu mti. Unataka nihangaike pa kwenda kukaa eti? Aya, ushamaliza kimvuli changu chote, nitakaa wapi mimi? Eh? Dogo, mimi ni mkorofi. Alafu kwanza mimi nakuweza we, nikikuangalia tu juu mpaka chini mimi nakuweza. Naweza nikafanya chochote kile na usinigasegase. Bahati yako sijatembea na bule wangu bumachupa we, ningekufanya ninavyotaka we mpumbavu. Ili we fundisho, hata ukitoka hapa ukienda huko unasunta sunta wafundishe wengine wakikuuliza, uwaambie kabisa nilifanya kitu ambacho sijawahi fanywa mimi pale. Nani we mke wangu? Sheri! Baby! Nani? Sio unakuwa unanuna ovyo. Njoo kwanza. Wewe una akili sawa sawa? Eh? Sinazungumza na wewe una akili sawa sawa? Simisha kwambia uwe makini, uwe makini na hichi kimvuli changu. Wenyewe unakaa ndani watu wanakuja wanakaa chini ya mti wangu wanaanza kuchuma chuma majani. Unataka nihangaike kwa majirani? Ndio unapenda unaona la. Eti na wewe umetulia tu ndani umejificha kama utumbo. Unataka mimi niweze kuhangaika sehemu ya kupata kimvuli? Eh? Aya, Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata gari nitaliweka wapi? Na ndio mti wote huu unaisha, mtu amekaa hapa anachuma yote majani. Eh? We dogo. Mimi ni mbaya sana mimi. Naweza kukutandika bukenda mbele ya mke wangu hapa. Nitakufanyia kitu ambacho hujawahi fanywa wewe kwenye maisha yako mpumbavu mji. We dogo. Wewe unaenda wapi? We dogo. Wewe dogo wewe. Tu, toba Mungu wangu. We dogo wewe. Wewe.
Kaka, mi shughuli zangu zote nimemaliza. Nikutakie safari njema tu huko uendako.
Sawa dada, mimi na safari ya wiki moja, after then nitarejea. Meja. Kuna kazi namalizia mara moja hapa. Sawa, nakuja. Dada, itakusaidia kwa nauli.
Asante kaka, Mungu akubariki.
Nani wewe mke wangu? Wenyewe unafanya ni sawa? Yaani niko pale natomboka na yangu, na mwaga yangu maneno unashindwa kuniambia. Hata kuninyongotoa tu hivi. Eh? Unashindwa kuniambia kumbe naongea yangu maneno mdomo yananiisha yote. Eh? Nimesikia yangu maneno ambayo ametomboka hapa. Kwamba yeye ni njeda, sijui kuna kitu ambacho anafanya, nikaanza kuishi nikakaa kwa mashaka mashaka. Unanifanya mpaka usiku mkulala labda nilale na kufuli. Wewe ni mtu gani wewe? Eh? Alafu nimeona kilichopitika hapa. Hapa kuna nimeona ambacho kilichopitika. Kakupa shinga. Na usiku pike futari ya maana. Sio pike yako futari inakuwa na miogo ya mizizi mizizi, weka miogo ya kunatanata. Sio weke yako miogo ya mizizi mizizi. Sawa? Eh? Unanichum kimtim nindo. Eh?